Shetani wa Yanga amenyolewa kipara bwana, na wewe Mnandi ndio unawanyoa hawa mashabiki wa Yanga wakina Kefa. Shetani naye amenyolewa. Bwana, Simba amejipata tayari eh?
Simba mpaka gazeti linakwambia Simba imejipata kutokana wao wameangalia muonekano wa ndani ya pichi, lakini kwa sisi ambaye kwa kocha letu limekuja na mipango mingi, Simba bado. Lakini wao wamefuatilia mechi tatu Simba, unajua hawajabadilisha kikosi. First 11 yao ilikuwa ile ile. Zidi ya wale wa Tunisia, wale flash feki ambaye tumerudisha nyumbani kwao, lakini zidi ya Bravo pale Angola, kikosi kilichoanza ndo kile kile, zidi ya hawa Constantine kutoka pale Algeria ambaye walijifanya kufanya comeback kurudisha goli na kujifanya wapi pale kwa wamekosea na wakaweka chuma ya pili. Lakini tuliwaonyesha Benjamin Mkapa. Wakapaki basi, wakaona alitosha wakaleta gorofa. Lakini tukamwambia sisi tunavunja, tuna nondo za kuvunjia hivyo vitu. Tukagonga nyundo, tukavunja lile gorofa, tukaweka chuma mbili za kibabe pale. Kwa hiyo kikosi kilikuwa kile kile, na ndio maana humo wameandika Simba wamejipata kwa sababu first 11 ndani ya mechi tatu kikosi ni kile kile. Kwa hiyo ndio maana wamesema wamejipata, lakini kwa sisi wenyewe timu bado.
Bado.
Timu bado.
Mpira wote ule bado.
Mpira ule bado. Yaani Simba tunaijua sisi mpira ule bado. Lile jina la Wanalunyasi bado halijatimia. Kuna watu hawajui kwa nini Simba iliitwa Wanalunyasi. Wanalunyasi maana yake mpira unatembea kwenye nyasi. Sio unapiga piga mipira juu huko magorofani, sio mpira wetu sisi. Mpira wetu sio unatembea chini. Sasa bado. Yaani tunataka tuone zile pasi zinapigwa mpaka pasi 10,000 kwenye mechi moja. Ndio tutaamini kwamba Simba tayari imejipata. Lakini kwa sasa bado sana. Acha tuendelee kunywa mtoli. Nyama bado ziko mbali sana. Mtoli ndio kwanza tumekunywa robo. Hata nusu hatujafika kwenye mtoli. Nyama utazikaribia vipi baba?
Yes, bwana, gazeti la Nipashe pia kuna habari inasema kwamba Yanga ya anika ilipojikwaa CAF. Na kubwa zaidi ni ofisa habari wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Bwana Ali Kamwe alisema kwamba walichojifunza ni kwamba kila siku zinavyozidi kusonga mbele inabidi nao wapige hatua zaidi na si kuwa pale pale, huku michuano hiyo ikiwa migumu kila msimu.